Hali imeendelea kuwa tete nchini Sudan, jumuiya ya kimataifa yahimiza usitishwaji wa uhasama. Kuna maoni mseto miongoni mwa wabunge hapa Ujerumani kufuatia kuzima vinu vya mwisho vya nyuklia nchini humo. Na Kenya yaipeleka satelaiti yake ya kwanza kwenye mzingo wa dunia. Habari kamili. Khartoum. Kikosi maalumu cha wanamgambo cha Rapid Support Forces RSF cha nchini Sudan kimedai kuwa kinadhibiti ikulu ya rais, makao makuu ya jeshi na uwanja wa ndege wa mji mkuu Khartoum katika kile kinachoonekana wazi kuwa jaribio la mapinduzi. Hata hivyo, jeshi la nchi hiyo limesema linapambana na RSF katika vituo ilivyodai kuvidhibiti, zikiwemo kambi mbili za jeshi za Merowe na Old Obeid. Milio ya silaha nzito nzito imesikika katika maeneo mengi ya Sudan ambapo kikosi cha RSF kimesema kilijitetea baada ya kushambuliwa kwanza na jeshi. Saudi Arabia imefuta safari za ndege zake kutoka na kuingia Sudan baada ya kusema kuwa ndege yake moja imekumbwa na mkasa kwenye uwanja wa Khartoum. Mataifa na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwa ni pamoja na Marekani, Urusi na Umoja wa Mataifa zimezitaka pande zinazohasimiana nchini Sudan kuacha mapigano mara moja. Beijing. China. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema nchi yake inatumai kuwa Ujerumani itaunga mkono mchakato wa amani wa kuiunganisha Taiwan na China, akisema katika taarifa iliyotolewa na ofisi yake kuwa miaka ya nyuma China pia iliunga mkono kuungana kwa Ujerumani kama nchi moja. Hayo yameelezwa kufuatia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock nchini China ambayo imehitimishwa leo. Hapo jana waziri Baerbock alionya kuwa jaribio lolote la China kuidhibiti Taiwan halitakubalika na litakuwa na athari mbaya kwa Ulaya. China ambayo huichukulia Taiwan kama sehemu ya himaya yake imesema hairuhusu mataifa ya kigeni kuingilia katika masuala ya ndani ya China. Baada ya ziara yake nchini China, waziri Baerbock ameelekea nchini Korea Kusini ambapo amezuru sehemu yenye ulinzi mkali inayozitenganisha Korea Kusini na Korea Kaskazini.